Na tabia za kudhani wanaoweza kutengeneza kitu kizuri chochote ni wanasiasa au viongozi wa serikali. Ndio maana huko mtaani kila kitu kizuri utasikia kuna mtu kapewa, sitaki kutaja, utasikia hii ili gorofa la fulani, hii kampuni ya magari ya fulani, hii mafuta ya fulani. Hatuamini kama mtu wa kawaida anaweza kutengeneza jambo zuri. Sasa leo nataka niwaambie, na mkiwa na maswali mnifuate. Singida Fountain Gate hii mmiliki wake ni huyu Japhet Makau. Kama wewe unadhani ni jambo la unamchukulia poa, si ndivyo? Ziko shule Tabata pale, ziko shule Morogoro, ziko shule Dodoma, ziko shule Mwanza. Over 500 people wanategemea mshahara kutoka kwake. Kwa nini asiwe na jambo zuri? Sasa tunadhani kwamba labda tumpe Kadutu ndio mmiliki wa hii shule. Nasemea tu wa hii club. Tunadhani mwanasiasa ndo anayefanya kazi vizuri. Na niwaambie hata wanasiasa wananisikia, na mimi maneno yangu huwa yanapasua. Wanasiasa ni waoga wa shughuli hizi. Yes. Mimi wanasema wazi, hata kule bungeni wanajua mimi nikisema nimesema. Kati ya watu waoga kujaribu biashara ni wanasiasa. Sisi wanasiasa waoga wa kufilisika. Yaani sisi jamaa zetu ni watumishi wa serikali na mashirika ya umma. Mtumishi wa serikali ni mwoga kufilisika, na ndio maana anasubiri pension. Kwa hiyo msiwe mnadhani kwamba Fountain Gate hii ina mtu mwingine mpaka mseme wamiliki kuna sintofahamu. Sintofahamu gani? Ndio kakuuliza, je, mkewe? Sawa. Sasa mimi napenda kuyaweka vizuri. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba mtu wa kawaida, nyinyi wote hapa mmetoka kwenye vyombo vya habari ambavyo watu wamiliki walikuwa watu wa kawaida wengi, sisi tunafahamu. Lakini niwape mfano. Mzee Bakhresa mwanasiasa, marehemu Mzee Mengi alikuwa mwanasiasa, lakini wametengeneza vitu. Lakini hawa wamiliki wa vyombo vyenu ni wanasiasa. Kwa hiyo tusidhani kwamba jambo zuri linaweza kutengenezwa. Habari nyingine hizo tutaendelea kuzungumza kule kwenye kahawa na nini, tunazungumza tu, tunasaidiana uelewa. Lakini umiliki wa Fountain Gate, mwenye mali ndiye rais wa klabu, na yeye ndio amesema hapana, Mzee Kadutu kwa miaka mingi hii endelea kunisaidia na mimi nipo. Asante.
Lakini hofu inakuja pale ambapo unakuta wale wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji muhimu wa kikosi cha Singida, lakini pia wale viongozi ambao walikuwa ni mhimili wa kikosi cha Singida yani wanaondoka, alafu kinachotushangaza sisi ni kwamba wao wanapita sehemu moja. Yani sio kwamba wanaondoka wanatawanyika, huyu mmoja anakwenda sijui Namungo, mwingine sio anakwenda sijui Ihefu, mwingine sio anakwenda Simba,
Basi hebu punguza basi na wenzako watapata nafasi. Sikiliza nani Nasibu.
Sawa.
Inawezekana ukawa umekariri. Hivi kati ya hao unaowazungumza, nani alikuwepo mwaka jana akatusaidia kufika nafasi ya 4? Hakuna hata mmoja. Hakuna. Kati ya hao unaowafikiria hakuna. Lakini je, mwaka jana kama wakati huu tulikuwa nafasi gani?
Nafasi za juu.
Leo
Nafasi za juu.
ya 5. Kwa hiyo lazima ufikirie kwamba sio kwamba tulitaka tubaki nao, lakini tumeshakwambia, tumeshakubali tunadaiwa, ndio maana FIFA imetulock. Je, tuendelee kuwa locked na dirisha kubwa? Hapana, si ndivyo? Kwa hiyo lazima tufikirie hivyo, tunajaribu kujinasua katika njia hiyo. Maana nyinyi mkiona statement tu imetoka kule kwa Mario kule, tayari unasema Singida kimewaka. Na sisi tunakaa tunatafakari tutokeje. Na niwaambie muda si mrefu. Sisi hatukutaka kusajili, sio tulitaka. Yaani baada ya hii dirisha kufungwa na nini, wakifunga dirisha sisi tunataka tukafungue mlango. Kwani lazima upitie dirishani? Utapitia mlango. Kwa hiyo na sisi tunalipa madeni yote, tutalipa. Hatutaki kupitia dirishani. Tunasubiri dirisha kubwa ambalo ni mlango. Maana mlango Ile dirisha dogo kwa sababu ya size ndio maana ikaitwa dirisha, lakini ikifika mpaka chini ni mlango. Kwa hiyo Julai tutaendelea na kusajili. Hilo hatuna mashaka. Niwaombe tu muwe na imani na huko mtakapo kalamu zetu zikifanya kazi, mjue kwamba tunakwenda kumalizana nalo. Na ni kwa taarifa, ngoja mikono. Sisi wanasiasa kama mtu anaongea wewe ukinyoosha kama anaongea pumba. Unasikia? Kwa taarifa, toka jana, juzi, jana tunaongea na wachezaji hao wanaodai ambao FIFA imefanya nini? Imelock. Na sehemu kubwa mtawaona. Tulitaka wengine ambao tumeshakubaliana nao, tulitaka wawepo hapa mshuhudie, lakini tumeshafanya mazungumzo peacefully. Unajua huko mtaani wewe ukiwa unadaiwa na Juma unatafuta njia ya kupita Tandale, unakwepa huku, unakwepa. Sasa njia nzuri ya mtu anayekudai si kukutana naye. Unakutana naye, mnazungumza, mnapanga plan. Tumeshakubaliana na wachezaji wawili, leo hatutaki kuwataja, lakini mtaona kati ya wale ambao wote kufikia Aprili tutakuwa tumesafisha na tutakaribisha sasa. Tumeelewana nasi?
Jambo jema sana kwa sababu
Yeah. Haya basi wape na wengine basi. Wape na wengine.
Asante. Kabla sijarudisha mic ili tupate maswali mengine, kulikuwa na swali la Ted linasema ilikuwaje ununue Singida yenye madeni? Nimewaambia haya madeni yamekuja kuibuka wakati sisi tuko kwenye operation, lakini ilikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa yameingiwa mapema. Kwa hiyo hatuna budi kusort out kwa sababu sisi sasa ndio wamiliki wa club, kusort out, na tunaamini kwamba yatakwenda sawa na tutarudi kwenye mstari vizuri kwenye kusajili by June.